Wapendwa, natumaini wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata shingo aina ya ambayo inakuwa na mkato sehemu ya shingo, yani jinsi ya kushona huo mkato wanaita slash ama slit neckline. Kwa hiyo hapa mnaweza kuona hii shingo yangu ni ya duara, ni kipande tu cha nguo ya mtoto ambacho nimepima tu shingo ya kawaida, upana nimeweka 2.5, nimeshusha inchi 3 nikatengeneza duara. Kwa hiyo nitakachokwenda kukifanya hapa, nitakwenda kukatia kwanza line geuzio. Hili ndio geuzio, nimekunja mara mbili. Na hii ndio shingo yetu, unaona. Kwa lengo langu hapa la kuweka hivi ili niweze kujua nahitaji geuzio kiasi gani, unaona. Kwa hiyo nitaweka hivyo. Baada ya hapo nitatengeneza tu duara kawaida namna hii. Baada ya hapa, ikumbukwe hapa ni katikati, utapanyosha vizuri ama unaweza ukaweka alama inayoonyesha ni kati. Kwa hiyo hapa ni kati panaonekana. Tutachukua geuzio letu, ikumbukwe hapa ni kati, kwa hiyo lazima uweke alama hapo kati, ukawa unapajua kati ni wapi. Ngoja nikoleze kabisa ili niweze kutoa kopi, na huku pia nitaweka alama nipate kutoa kopi kote. Geuzio nitaliweka kwa hivi kwanza, hivi natoa kopi, kwa hiyo nitageuza namna hii. Kwa hiyo naweza kuona kabisa ambapo natakiwa kushona. Natakiwa nishone hii sehemu, nipite huku, nishone kote mpaka mwisho. Alafu baada ya hapo utapima hapa kati. Hapa kati unaweza ukapima unataka ushuke ngapi. Kwa mfano mimi hapa kati nitashuka 2.5. Ngoja kwanza nishone huku mpaka mwisho. Kwa hiyo nimeshona hivyo, nitakwenda kukata kwanza hii sehemu ya shingo. Nishona namna hii, nitakata hivyo. Okay, kwa hiyo katikati panaonekana ni hapa. Nitakwenda kunyosha mstari hapa kati mpaka hii sehemu, lakini nitakwenda kushusha inchi 2.5. Kwa hiyo mimi nitatoboa mpaka kwenye 2.5. Inategemea na wewe unataka utoboe mpaka ngapi. Unaweza ukashusha zaidi, vyote sawa. Halafu huku pembeni nitapima kama robo nchi na hapa robo nchi. Halafu hizo robo nchi nitakuja niunganishe kuja kwenye hii 2.5 na hapa kwenye hii 2.5. Kwa hiyo nitakapokwenda kushona, nikishakazia hapa nitashona kushuka hii sehemu, halafu tena nitashona mpaka hapa. Okay, wapendwa, kama mnavyoona nimepitisha hii sehemu, mnaweza kuiona hapo. Kwa hiyo nitakwenda kukatakatia vidogodogo huku. Baada ya kuzunguka shingo nzima niko na katia katia, nitarudi hapa kati, nitakwenda kupakata pia. Utahakikisha au kati uzi namna hiyo. Baada ya hapo tutafungua sasa pembe, hakikisha zinachunguka vizuri namna hii. Kwa hiyo utakwenda kunyosha vizuri hizi sehemu za shingo. Basi kama hivi wapendwa, kashingo chetu kanapendeza namna hii, huku ni ndani na huku ni nje. Kwa hiyo wewe kama utataka iwe pana zaidi huku utaongeza, kama unataka iwe ndefu zaidi utashusha. Natumaini mmeelewa. Kama kuna swali lolote basi usisite kuuliza. Asanteni.